Ni matumaini yangu umzima afya, mtazamaji wa MCL Digital. Karibu katika kipindi cha MCL Magazetini. Kama ilivyo tamaduni wetu, kwa siku ya Jumatano tunafanya uchambuzi wa magazeti mawili ya Mwananchi pamoja na Thecitizen. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Julius Matias, mhariri wa habari za biashara wa gazeti hili, anakujuza msomaji japo kwa dondoo kuhusiana na kile walichokuandalia kwa leo.
Asante sana Alex, na karibu ndugu mtazamaji wa MCL Digital. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele katika gazeti letu la Mwananchi leo hii inatoka nchini Zimbabwe, ambako baada ya miaka 37 Rais Robert Mugabe ameridhia kung'atuka. Amemwandikia spika wa bunge nchini humo na kumjulisha adhima yake. Gazeti la Mwananchi linakupa taarifa hii kwa undani zaidi. Habari nyingine kubwa iliyopewa kipaumbele katika gazeti lako la Mwananchi leo hii ni mnyukano unaoendelea kati ya CCM na Chadema kwa tukio lililotokea jana kwenye kikao cha halmashauri kuu ya CCM. Chama hicho tawala kimeendelea kuipiga ganzi Chadema. Habari nyingine iliyopewa uzito wa juu kabisa ni meli ya Kichina yenye wataalamu wa tiba ambayo imekuwa neema kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanaosumbuliwa na maradhi ya aina tofauti. Habari nyingine kubwa iliyopewa uzito kwenye gazeti lako leo hii ni chama cha marehemu Christopher Mtikila DP kimemburuza mahakamani msajili wa vyama vya siasa. Kuna mambo wanaona hayaendi sawa na msajili huyu ameyakiuka, so ameamua kuchukua hatua za kisheria. Na kwenye michezo, ndugu mtazamaji, Kichuya na Ajibu wanaelezwa kuwa ndio injini za mafanikio ya Simba na Yanga, klabu kubwa kabisa nchini zinazochuana. Na habari nyingine kwenye upande huo wa michezo, naelezwa fedha zimemaliza mzozo kati ya Yanga na Azam. Itakumbuka kulikuwa na mzozo kidogo wa usajili. Azam walipopendekeza kusajili ligi kuu na nini kuisajili Yanga, Yanga waligoma, lakini sasa hali imekuwa tofauti.
Baada ya kuangazia gazeti la Mwananchi, sasa tupate dondoo za gazeti la Thecitizen. John Namkwae, mmoja wa waandishi wa habari wa gazeti hili, anakujuza msomaji kile walichokupikia kwa leo.
Karibu kwa upande wa gazeti la Thecitizen siku ya leo kuna habari mbalimbali kama ilivyo kawaida yake, na kwa kuanzia naanza na story kuhusiana na wasiwasi miongoni mwa wafanyakazi ambao wamekuwa wanafanya kazi katika mifuko ya hifadhi ya jamii baada ya serikali hapo jana kupitisha mswada wa sheria ya kusimamia mifuko ya hifadhi ya jamii, ambapo sasa hivi badala ya mifuko hii kuwepo mingi, sasa hivi utakuwepo mfuko mmoja ambao utawasimamia wafanyakazi wa sekta ya umma. Na habari ya pili ni kuhusiana na story ambayo inasema kwamba CCM yavuna. Hivyo kufahamu kwamba imevuna nini, kisha unapata nakala ya gazeti la Thecitizen. Na pia kuna habari kuhusiana kwa kuungua kwa ofisi ya shirika la utangazaji la Clouds FM hapo jana. Hivyo kupata pia habari zingine kwa undani, hakikisha unapata makala ya gazeti yako la Thecitizen siku ya leo bila kukosa. Asante na karibu.
Naam, kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi pamoja na Thecitizen hii leo. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata habari kemkem zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Alex Malanga. Asanteni na asubuhi njema.